Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Kwanza namshukuru Allah kwa kutukusanya katika markazi hii, katika daura hii adhima, kwa malengo na makusudio kuelekezana na kusaidiana katika baadhi ya mambo ambayo wengine aidha ilikuwa hawayajui ama alikuwa wajua kwa upande mwingine. Sasa ni kuwa si kuwa watu wote hawajui, kuna ambao hawajui na kuna ambao wajua, lakini kama kukumbushwa. Na miongoni mwayo ni usomaji wa Qur-an, ambao katika usomaji wa Qur-an ni kitu muhimu sana, japo watu wengi hawatilii umuhimu, kwa sababu masikosei katika arkanu sala na suratul Fatiha. Suratul Fatiha kama utaisoma makosa, taban swala yako itakuwa imebatilika, balisha maana swala yako imebatilika. Kwa hivyo lazima mtu awe na ufahamu wa kusoma Qur-an kwa kadri ya uwezo wake, hata kama hutafikia katika wale maqura, lakini at least uwe una uwezo wa kusoma Qur-an kiasi fulani. Kwa hivyo inshallah, na katika watu wengi alhamdulillah wamesoma Qur-an huko nyuma katika madaris hizo ambao wamesoma. Tatizo ni kuwa si kuwa wale watu walikuwa hawatojua kusoma Qur-an, lakini njia zilizotumika, misingi waliopewa ile ya mwanzo, hawakupewa misingi ya kisawa sawa. Kama ni kaida mtu amesoma, pengine kama sikosei, watu wengi tumesoma kaida ya Baghdad, ambayo ni kaida ambayo Shekhe mwenyewe ametunga, alivyoitunga, aliiandaa ile kaweka kabla juzu amma. Lakini tatizo kubwa ni kuwa haikuwa na taujihat, vipi mtu atasomesha. Kwa hivyo ikawa ni kila mtu kila pahali ulimwengu mzima ambao umefika ile kaida, kila mtu alikuwa afanya jitihadi yake kuangalia vipi atasomesha wale watu wafahamu. Alhamdulillah, Allah akawafikisha Sheikh Nur, ya Allah yarhamhu rahimahullah, akaandaa qaida ambayo ndani yake ameweka jinsi gani ya kuifundisha. Kwa hivyo wewe kama umesoma kiasi fulani, ukipata hii qaida labda utatatizika katika sehemu fulani tu, lakini taujihat katika kila darsi imewekwa. Alhamdulillah, kuna mushafu ya kalamu ambayo imetoka, Sheikh akaeleza kwa sauti, ikaelezwa aidha ni ama mtu mwingine akaisoma jinsi gani utakavyoisoma. Kwa hivyo inshallah tutaanza darsul awwal, na Sheikh amepangilia vizuri, pangilia kwa mpangilio. Kwanza akaleta hurufu hijai almufrada, vipi utazisoma darsul awwal, darsul thani utazitambua vipi zikiwa mbili, zikiwa tatu na kuendelea. Darsu thalith pia vile vile ni hurufu bado, kabla kuanza kusoma. Tofauti na kaida nyingine, labda imeanza tu hurufu aljal mufrada kisha ikaanza tayari unaanza kusoma. Na kitu kingine ni kuwa mtu yuanza kusoma zile harakati wakati hata harakati zenyewe hazijui, yasoma shani kwa ile kaida, shamaliza hurufu aljal mufrada, unaanza kusoma alif fatha a, alif fatha hii fatha nitaisomaje? Kwa mtu ambaye hajasoma kumwambia hamza fatha ama alif fatha kama tulivyokuwa tukisomeshwa ni kitu kizito labda kwa baadhi ya watu, lakini watu wengi huwa ni kitu kizito. Na ndio tunapendekeza mara nyingi kabla mtu hajaanza kusoma kwenye darsu rabi ya qaida, kwanza aweze kutamka zile harakati, tanwin, Asitamke vizuri ili kabla hazijawekwa kwenye herufi, kwa sababu zinapokuwa zimewekwa kwenye herufi, harakati ama tanwini na vitu vingine, sukun, inakuwa ni uzito kwa mtu ambaye Kiarabu labda hakifahamu kutamka hamza fatha, inakuwa ni ngumu, ni uzito. Sasa kabla ya hapo kwanza aitamke hii, afundishwe fatha kwa kuitamka ikiwa peke yake, ama kasra ikiwa peke yake, ama sukun ikiwa peke yake, kabla haja isoma kwenye herufi.